Na mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Magomeni B katika kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, na leo tumekuja kumtembelea mama ambaye ni nguli kidogo kwenye siasa kwa sababu kipindi kirefu yupo kwenye siasa. Yeye ni diwani wa viti maalum manispaa ya Mtwara Mikindani, Bi Zuhura Mikidadi, ambaye kwa siku hii ya leo tuko naye na tutazungumza mengi, tutayafahamu mengi kutoka kwake, kudumu kwake katika siasa katika kipindi kirefu, nini kiko ndani yake, nini siri ya mafanikio ya kuwepo hapo siku zote. Baki nami, jina langu ni Habiba Mpembita wa Faida Online TV. Tafadhali na kukumbusha kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Mimi naitwa Zuhura Bashe Mikidadi, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara. Nilianza siasa mwaka 2000 mpaka sasa takriban miaka 24, vipindi vitano kwa sasa. Lakini naweza kusema si kwamba nilikuwa napata tu kwa sababu ya upendeleo. Unajua watu wengi viti maalum wanasema upendeleo, si upendeleo. Viti maalum ni kama unagombea, kwa sababu kwanza unagombea kama mbunge, kwa sababu lazima upate kura kwenye kata zote, na kata 18. Kwa hiyo kura zetu sisi zinategemea wanawake wote wa kata zote wakubali kwamba wewe unafaa kuendelea. Kwa hiyo si mchakato mdogo kama vile ambavyo watu wanachukulia kwamba viti maalum wanateuliwa. Hapana, viti maalum uteuliwi, ni unagombea, na sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi tunafanya uchaguzi. Kwa hiyo vipindi vyote vitano maana yake kwamba mimi nilikuwa nachaguliwa, na niseme bahati nzuri kwamba kipindi vyote nikichaguliwa basi nakuwa namba 1. Kwa hiyo si kwamba wanaposema upendeleo, hapana, ni kazi nzito. Na siri ya kuwepo huko, mimi kwa upande wangu binafsi yangu nasema kwamba mimi siangalii dirisha, naangalia utendaji na nini ninachoenda kukifanya kwa wananchi. Siangalii kwamba kata ama viti maalum, hamna. Mimi kote naona tu niko sawa, kwamba wapi mimi nataka niwe diwani, lakini wahudumie wananchi wangu, na muhimu kwangu mimi ni kazi.
Pengine umetueleza hapa umeanza siasa tangu mwaka 2000 na tunafahamu katika miaka hiyo ukizungumza siasa hasa kwa wanawake ilikuwa ni wachache. Pengine nini kilikusukuma cha kwanza kuingia kwenye siasa na kikakutia ujasiri wa kuingia, ikiwemo wanawake kwa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu kuona mwanamke anaingia kwenye siasa moja kwa moja?
Lakini mimi niseme kwa mzao, kwanza mimi wazazi wangu walikuwa kwenye siasa muda mrefu. Kwa hiyo kwanza wazazi ndio walinisukuma mimi nikaingia kwenye siasa, na nilikuwepo kwenye tawi la UWT kama mwenyekiti wa tawi hilo la Shangani, maduka makubwa.
Kwa wanawake wa sasa naweza kusema wana kitu cha kujifunza kwako, lakini hasa vijana wa sasa tumekuwa wepesi kukata tamaa. Pengine ukikaa na mabinti wa sasa ambao labda wanatamani kukaa kwenye siasa, wanatamani kufanya kwenye nafasi za uongozi na wanasita, wana roho ile ya kutokukubali kwamba inawezekana, labda utawaambia neno gani?
Kwanza mimi nawaambia wanawake wote, si wadogo tu, hata wale wa umri wetu wanaweza, lakini umri wa kati pia wanaweza, na huo umri ambao chipukizi kabisa tena ndio tunawahitaji sana, kwa sababu kwa mfano tuna uchaguzi 24 hii, kwa maana ya wenye viti wa mitaa na wajumbe wa serikali. Mnaona kwamba wajumbe wa serikali ya mtaa, maana yake kwamba wewe unakwenda kuwa kiongozi kwenye huo mtaa. Kwa sababu mimi nafasi yangu ni moja, lakini wanatakiwa ngapi? 6. Kwa hiyo bado 5 wanatakiwa nje ya mimi. Kwa hiyo siwezi kusema mimi mwenyewe peke yangu nikae ndo nijichague au ndo niwe mimi. Nafasi bado zipo 6. Kwa hiyo jiandae vizuri kwamba mimi nataka, njoo uulize, njoo ufahamishwe, utengenezwe kwamba wewe sasa unatarajia kuwa kiongozi. Ukisema mpaka atoke Mama Zuhura ndo mimi niwepo, hapana. Hakuna mwenyewe, wote sisi ni Watanzania, wote sisi ni wa vyama. Yaani mimi hata sasa hivi ndugu yangu uniambie kwenye yaani kesho watoe fomu, sina hata wasiwasi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, umesikia kile ambacho hasa mabinti wanashauriwa kwa sasa ili waweze Kuingia kwenye siasa moja kwa moja, maandalizi yako binafsi ya kiakili, ya kimuonekano na vitu vingine mbalimbali ambavyo mama hapa Bi Zuhura anatushauri hasa vijana wa sasa ambao tunatamani kuingia kwenye siasa lakini tumekuwa na roho ya kusita. Pengine labda nikikuuliza kwamba mipango yako, umekuwa katika nafasi hii kwa kipindi kirefu, kuna ndoto nyingine unaitazamia hapo ulipo au unatamani kuishia hapo ulipofika?
Na mimi natamani kuwa zaidi ya hivi. Yani kama ingekuwa ni kitu tu unakipa, yani mwenyewe kwamba sasa mimi nilivyofikia nataka nijipe, mimi ningejipa. Lakini sasa kwa sababu ni kitu ambacho natakiwa kugombea na mimi nijiandaa, lazima nisonge mbele. Kweli nimewaonyesha na wameona na wamekubali. Kwa hiyo wanatamani, hata saa nyingine ushauri wananiambia, "Mheshimiwa, basi njoo upande huu nini." Sasa ile usiwakatisha watu tamaa kwa sababu washakupa nafasi muda mrefu. Kwa hiyo lazima na wewe uonyeshe kwamba walichokupa na wewe unaweza kuwa zaidi ya hivyo. Unajua uongozi si hapa tu tulipofikia. Mamangu mimi alikuwa mbunge wa viti maalum na yeye mkoa wa Lindi miaka miwili, miaka vipindi viwili yani. Kwa hiyo ni tano tano zile miaka 10. Kwa hiyo amekaa yeye na akastafia hapo. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba na mimi nitafika kwa sababu bado na talent yake na mimi mwenyewe yani nimejiweka vizuri.
Pengine mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu angetamani kujua umeanza siasa hizo au umeingia kwenye siasa ukiwa na umri gani, ambapo mpaka kwa sasa tayari umedumu katika miaka 24.
Mimi nimeanza nikiwa na miaka 28. 28 ndo nimeanzia uongozi, udiwani huo wa viti maalum. Na mpaka sasa nina miaka takriban 50 kama na mbili hivi.
Kumekuwa na changamoto ambazo tunaziona kwenye sio siasa tu, lakini kwenye sekta mbalimbali ambazo wanawake tunakutana nazo mara kwa mara, swala la rushwa ya ngono. Na moja kati ya vitu ambavyo naamini huenda vinasumbua ni kwenye siasa. Kunasemekana hivyo kwamba kuna changamoto za rushwa ya ngono na ndio maana wanawake wengi hawafanikiwi hasa kwenye mambo ya siasa, hawadumu kwa kipindi kirefu. Vipi wewe umekuwa ukikutana nayo na ulikuwa unakabiliana nayo vipi?
Kwanza mimi niseme wasiwe na hofu. Alafu rushwa ya ngono ipo sana, wanasema kazini, lakini pia hata kwenye siasa. Lakini inapokuja rushwa ya ngono, kwanza wewe mwenyewe, yani wewe mlengwa wewe, kwa sababu kwanza viti maalum hatuchaguliwi na wanaume. Yani hakuna sehemu utakutana na wanaume wakawa ndo wamekuchagua. Hiyo haipo. Tunakutana ni wanawake wenyewe. Sasa hofu yako ikikupelekea kwamba wewe unataka kwenda kwenye vikao kabla ya uchaguaji, ndio utaelekea kwenye rushwa ngono. Lakini kama wewe ukiwa unajiona kwamba mimi kweli ni mwanamke ambaye ninataka kugombea na sihusiki na kitu chochote kinachonipelekea kwamba nikawe na rushwa ngono, wala hukutani nacho. Hofu yao kwamba wanaanza kwenda kwa wababa kabla huku nyuma, ndo wanakutana na hayo mambo.
Lakini kumekuwa na nafasi mbalimbali kwenye siasa, ukiacha viti maalum, kuna wale ambao tunahamasisha wanawake kila siku wachukue fomu wagombee nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani, ubunge, hayo mambo yapo. Una nini la kusema hasa kwa wanawake wa sasa au mabinti ambao wanatamani kujikita kwenye siasa?
Mimi ni mwanzo nishasema kwamba wewe ujiandae. Yaani ukishajiandaa mtu hawezi akakuambia hicho kitu. Haya mambo kwetu yanatukuta, mtu ameshakata tamaa, amezunguka, anatafuta kazi, anatafuta mpaka anajilenda. Sasa anakuja kuomba, anapiga magoti, kesho interview au kesho kitu fulani. Au mimi nafasi naitaka kweli kweli, yani hivyo nafasi za juu umesema. Yaani mtu amekaa kabisa anahangaika, anahangaika, anataka kupanda aende juu hivi. Hiyo lazima ukutane nayo, lakini ukijiamini kwamba mimi hii nitapata, jiandae tu vizuri, utapata tu bila kufikia hiyo rushwa ngono. Rushwa ngono ipo sana sana na watu wanateseka sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hata upande wetu wa siasa ipo, upande wa kazi ipo, na maeneo mengine ambayo yanalalamikiwa shuleni na nini, wasichana wanahangaika sana na inatuumiza kweli, kwa sababu inarusha nyuma. Mtu unamwona kabisa kwamba huyu anafaa hii nafasi, lakini hawezi kuipata kwa sababu Anataka watu labda wamfanyie hivyo, au yeye ana hofu kwamba mimi nikienda kule wataniambia hivyo, au mpaka upate iwe hivyo. Hamna. Mbona sisi tumekaa nafasi hizo na wala hawajatuambia na wala hawatujashiriki hayo mambo. Kwa hiyo wala hata wasiwe na hofu, lakini la msingi kwamba wewe mwenyewe jiamini. Jiamini tu vizuri, na ukipata hilo tatizo basi useme. Kwa sababu ukinyamaza kimya manake kwamba hakuna mtu atakaye kusaidia, wewe si utataka kule kusaidia na mwisho wa siku hawapati.
Pengine mama, tunatamani kufahamu katika miaka yote ambayo umekuwa kwenye siasa, kuna siku kilikukuta kitu chochote katika harakati zako za kisiasa ukasema kwamba siasa mimi hapa natamani kuacha?
Mtangazaji leo unajua kunipatia swali gumu, lakini linaweza likawa jepesi. Kitu ambacho mimi yani kilinikuta nikasema basi naweza nisifanye tena siasa mwaka 2020 kwenye uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa mgumu, ulikuwa tough sana. Mimi kwa upande wangu nilijiandaa vizuri. Sikuwa na tatizo la kupata. Lakini nikawa yani wakawa wanasema ukakaa muda mrefu viongozi, lakini kwa upande wa wananchi hakuwa na tatizo, kwa sababu baada ya mimi kuchukua fomu na nikapewa fomu, nikaenda sasa kwenye uchaguzi, nikapata ile ile nafasi yangu ya kwanza, na kura zote nafikiri kumbini zilibaki sijui 30 kama sikosei, ambazo hazikunichagua. Sasa tunapofika kwenye uchujaji wa vikao, wanasema tunawekewa alama, pale ndo ilianza shida. Basi kwa hiyo wao wakawa wanasema tatizo nini, wanaulizwa tatizo nini, hamna tatizo, hakuna. Kwa nini kakaa muda mrefu? Ndo hicho tu ndo mnachomfanya Zuhura atoke, ndio. Basi kwa hiyo vile vikao vya uchujaji vikawa mimi kwangu haviniendei sawa. Kwa kweli niliumia, kwa sababu kama ingekuwa ni wameniambia wananchi ningefurahi kwamba sasa wananchi wamesema pumzika mama. Lakini kuniacha kwa ajili nimekaa muda mrefu, sikujisikia vizuri kwa kweli. Yaani ni kitu ambacho nilisema mimi sijui kama naweza nikaendelea. Lakini inakuwa kama uzazi. Unajua
Lakini kipi kilikutia moyo tena na kusema ngoja nisimame?
Kilichonitia moyo kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba mimi hivi vitu na share. Mimi nilirudi nyumbani nikaja kusema kwamba nimesikia, lakini nimeambiwa kwamba hichi kitu kimefanyika na kiko hivyo. Basi kwa sababu ni jambo ambalo ni la kichama, halikuwa kubwa sana kwa sababu sisi tuna system, tuna wilaya, kata, mkoa, tuna taifa. Kwa hiyo mimi pale nilirudi kwa ajili hiyo tu kwamba taifa lilirudisha wote, sio mimi tu. Ndo nikapata na mimi chance, lakini otherwise na mimi tayari nilishapotea.
Na mtazamaji, umepata kujifunza kitu hapo kuhusiana na kuto kukata tamaa katika chochote kile ambacho nakifanya kutoka kwa Bi Zuhura Mikidadi. Pengine una kipi sasa cha kuwaambia watu ambao wanakutazamia, watu ambao wanakufanya wewe uwe hapo ulipo kwa sasa?
Kwa kweli mimi kwanza niwashukuru sana Watanzania, wanawake wenzangu kwa kuniamini, kwa kunipa hii nafasi, wakaona tutende, tutangulie, na nawaahidi kwamba mimi nitaendelea kuwatumikia kwa dhati ya moyo wangu na kazi ambayo wamenituma kwa kweli hakika mimi mwenyewe binafsi nasema mimi naifanya vizuri. Na najivunia kufanya hivi kazi. Bado mimi nawaahidi kwamba nitaendelea kushikamana nao, kushirikiana nao, na yale ambayo mimi naona kwenye fursa ambayo mimi ninayaona nikiwa niko kazini, mimi nitaendelea kuwapa kama vile ambavyo ninafanya siku zote. Unajua kwa sasa hivi kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Hasa mfano wake yeye kama mama nafasi ya juu, basi nafasi hizi zingine zote za chini tukikamata wanawake zitakuwa zimependeza sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kututangulia na akaonyesha mfano mkubwa, amefanya kazi kubwa. Nchi yetu sasa hivi inang'aa, vitu vingi vimefanyika mkoa wetu na mikoa mingine. Kwa hiyo kwetu sisi Mama Samia tunasema mitano tena tutampa, na sisi wengine wote tutafuata na tutakaa kwenye position vizuri. Vijana wajitokeze, watapata tu nafasi. Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umemsikia Bi Zuhura Mikidadi akizungumza hasa katika yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa takriban miaka 24 katika safari yake ya siasa akiwa kwenye nafasi hiyo ya udiwani wa viti maalum hapa manispaa ya Mtwara Mikindani, na umejifunza mengi kuhusiana na yale ambayo ameyapitia kwenye nyanja mbalimbali. Ametoa darasa kwa wanawake, ametoa darasa kwa mabinti wadogo na vijana kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho anakifanya na watu ambao wanatamani kuingia kwenye siasa lakini wanaona vikwazo mbalimbali. Ametuhakikishia na kutupa mifano hai kwamba hakuna kitu kinashindikana. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.